السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na darasa zetu za Qubaila dhuhuri katika msikiti wetu huu wa Abidin. Na katika darsa ya jana tulijaribu katika kuelezea dalili zinazothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kitu kinachoitwa mizani. Mwenyezi Mungu atuambia, wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Tukawa twaizungumzia hii mizan ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kwenda kupima matendo yetu siku ya Kiyama. Mizan hii Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja katika hadithi iliyotolewa na al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake, na akasema kwamba hadithi hii ni sahihun ala sharti Muslim. Mtume ameisifu mizani umbile lake, ameisifu akisema yudau al-mizanu yawm al-qiyama, siku ya Kiyama mizani itawekwa. Falau wuzina fihi as-samawati wal ardu lawasi'at, lau zitapimwa mbingu na ardhi katika ile mizani siku ya Kiyama, mizani itatosha. Na hii ni ishara ya kwamba almizanu haqiqiyun hissiyun mushahad, hii mizan ni kitu cha hakika na ni kitu cha hisi, yani ni kitu kinapatikana na kinaonekana kwa macho, na ni kubwa, ukubwa ambao hakuna anaoujua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume kitu alichotuambia ni kwamba mizani ikiwekwa, lau mbingu na ardhi zitapimwa katika mizani, zingelitosha kuingia pale katika ile mizani, yani kwa namna ilivyokubwa. Hadithi inaendelea inasema, fataqulu almalaika, malaika wakiona watasema, ya rabbi liman yazinu hadha, ee Mola wetu, hii ni kwa ajili ya kumpimia nani? Yani hii mizan umeiweka hapa kumpimia nani? Mtume anasema fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atawajibu, liman shi'tu min khalqi, Hii nitaiweka kuwapimia viumbe wangu ninaotaka kuwapimia. Fataqulu almalaika subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik. Malaika hapo ndio waseme utakatifu wa mawi na maovu ni wako wewe, kweli tumetambua kwamba hatukukuabudu haki ya kukuabudu. Kwa hiyo dalili hii, maneno haya ya Mtume yanathibitisha ya kwamba mizan ipo, mizan itashuhudiwa, na ukubwa wake mizan hiyo anayeujua ni Mwenyezi Mungu, lakini itoshe kwamba ni kubwa. Mtume amesema lau mbingu na ardhi zingeliwekwa hapo zingelitosha pia kupimwa, yani zitaingia bila tatizo lolote. Sasa katika tunachotaka kukifafanua leo, malladhi yudha'u fil mizan, hii mizan ambayo tumeizungumza iko namna hii, ndani yake kutawekwa kitu gani? Yale ambayo yatakwenda kupimwa katika mizani ni yapi? Yatakayo kupimwa katika mizani ni takriban mambo matatu. Jambo la kwanza, katika mizani Mwenyezi Mungu atakwenda kupima matendo yetu, waznul a'mal, matendo yetu Mwenyezi Mungu atakwenda kuyapima katika hiyo mizani. Na hili ni kutokana na dalili mbalimbali ambazo zimelitaja jambo hili, ikiwemo dalili ambayo hata jana tuligusia, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Vilma viwili, kuna vilma viwili ambavyo ni vyepesi kuvisema katika ulimi na vina uzito katika mezani, na Mwenyezi Mungu yuwavipenda vilma viwili hivyo. Mtume akasema cha kwanza ni subhanallahi wa bihamdihi, cha pili ni subhanallahi alazim. Hadithi hii ikajulisha ya kwamba katika mizan kutapimwa matendo yetu, kutapimwa maneno yetu tuloyasema. Pale unaposema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, na wewe kimtazamo wako ukaona haya maneno ni madogo, ni maneno ambayo ni ya kawaida, ni maneno ambayo ni mepesi. Mtume akufunza maneno haya ni mepesi ulimini mwako, lakini yakiwekwa kwenye mizani kupimwa ni maneno mazito yatakayokuongezea katika mizani yako. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallama mwisho wa maneno akapokewa akisema walhamdulillahi tamlaul mizan. Hili neno la alhamdulillah linaijaza ile mizani, na alhamdulillah ni katika maneno mema, ni katika maneno ambayo ni mepesi kuyasema, lakini katika mizani yatakwenda kuongeza uzito wa mema yako. Kwa hivyo, kwa dalili hizi tulizozitaja, ndio ikajulisha kwamba jambo la kwanza litakalopimwa katika mizani zetu ni matendo yetu mema. Matendo mema ni mkusanyiko wa matendo na maneno. Ukiwa una swala, una saumu, una nini, hayo ni matendo mema. Na ukiwa una maneno mema, zote hizi zaingia katika neno al-a'malu saliha. Matendo yako mema yote yatapimwa, vitendo na maneno zote. Jambo la pili ambalo litakwenda kupimwa katika mizani ni jambo linaloitwa waznu sahaifil a'mal, kupimwa sahifa za a'mal. Sahifa za a'mal zinazokusudiwa hapa ni yale makaratasi ambayo mtu ameandikiwa kwenye makaratasi hayo mema yake na maovu yake. Sote sisi tunajua kwamba kila mtu siku ya kiyama atapewa kitabu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi. Kuna kitabu tutapewa. Kitabu ili kiitwe kitabu ni mkusanyiko wa makaratasi. Makaratasi yakikusanywa ndiyo kuna mahali yakifika yanaitwa nini? Kitabu. Sasa jambo la pili litakalopimwa katika mizani ni yale makaratasi ya hicho kitabu chako ambayo makaratasi hayo yameandikwa mema yako na maovu yako. Yale makaratasi yenyewe yatakuwa yakipimwa. Sahaiful a'mal, karatasi moja baada ya lingine, ili kuonekaniwe ndani ya yale makaratasi kuna mema gani. Na haya nayo ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi, na hadithi ni sahihi. Hadithi ni ndefu, lakini maneno yake ni kwamba Mtume anasema siku ya Kiyama atapigiwa mtu kelele, ataitwa njoo, atakuja paka mbele ya Mwenyezi Mungu na watu wote ala ruusil khalaiq, watu wote wanaona, watu wote wameshuhudia waitwa pale na wanasikia. Hadithi inasema fayunsharu lahu 99 sijilla, atafunguliwa huyo mtu sijil 99. Sijil ni zile karatasi sasa ambazo zimeandikwa yale maneno. Zile karatasi moja ndio inaitwa sijil, nyingi ni sijillat. Hizi karatasi ni kubwa, ni ndefu kiasi cha kwamba ukizitizama hauoni mwisho wake, hizo karatasi za hivyo vitabu. Mtu atawekewa mbele yake sijili 99. Kullu sijillin maddul basar, kila sijili moja, yani jikaratasi ni upeo wa macho, watizama huoni mwisho. Mwenyezi Mungu ataanza kumuuliza huyo mja sasa, hal tunkiru min hadha shay'a, wapinga kitu hapa? Yule mtu atajibu la ya Rab, sipingi, kila kitu hapa ni cha ukweli. Mwenyezi Mungu atamuuliza tena, adhalamaka katabati alhafidhun, wale malaika wangu waliokuwa wakiandika wamekudhulumu wewe? Yule mtu atajibu la ya Rab, hawakumdhulumu, kila walichoandika ndicho. Mwenyezi Mungu atamuuliza alaka udhrun, alaka hasana, una udhuru ujitetee, waweza jitetea? Una angalau jema moja wewe uliofanya? Kwa sababu zote 99 zimejaa maovu. Yule mtu kwa ule utisho ulioko pale, mtu anasema fayahabu rajul fayaqulu la, mtu yuogopa hapo, ya Rabbi, sina udhuru mimi, wala siwezi kujitetea, kila kitu hapo ni kweli. Basi tena ikiwa ushakubali kila kitu ni kweli, lilobakia ni uende wapi? Motoni. Yaloandikwa yote ni ya kweli. Mtume endelea kusema fayaqul, Mwenyezi Mungu atamwambia bala, tulia, inna laka indana hasana, kuna jema ambalo ulilifanya twalikumbuka, liko katika hizi hizi karatasi karatasi, liko, ngoja ngoja. Wa innahu la dhulma alayka alyawm, leo kudhulumu hakuna, huwezi dhulumiwa. Fatukhraju lahu bitwaqa, Mtume asema kutatolewa bitwaqa. Bitwaqa sasa ni kijikaratasi kidogo kama mfano wa namna ya ngozi vile, kijidogo namna hii kitatolewa. Fiha, ndani ya hicho kuna kitu pale kimeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuna siku huyu mtu aliitamka shahada kikweli kutoka moyoni, Yani alipiga shahada na alimaanisha kabisa, ilimtoka ndani ya moyo wake, imeandikwa pale. Akionyeshwa atauliza, ya Rabbi, ma hadhihi albitaqa, hii ya nini? Ma hadhihi sijillat, kwenye mijikaratasi yote mirefu mirefu hizi chafanya nini? Mwenyezi Mungu atambia, innaka la tudhlam, wewe huwezi dhulumiwa leo, kila kitu kitaenda sawa. Sasa kutapimwa, tumesema fatudau sijillatu fi kiffa, yale makaratasi makubwa makubwa yatawekwa ubavu huu wa mizani, walbitaqatu fi kiffa, na kile kijikaratasi kidogo chenye shahada kitawekwa upande mwingine wa mizani. Mtume asema wathaqula fatashati sijillatu wathaqulat albitaqa, yale mijikaratasi karatasi yote ikashindwa nguvu ikashuka, yote ikapanda, yani kile kijikaratasi kidogo kikawa na nguvu kikashuka chenye la ilaha ashhadu an la ilaha illa Allah kikapata uzito kikashuka. Na hapo ndio Mtume akasema fala yathqulu ma asmi llahi shay, mahali ikiwa umetaja jina la Mwenyezi Mungu kikweli, jua hiyo hakuna kitu itaizidi uzito. Jina la Mwenyezi Mungu litakwenda kutia uzito katika mizani yako. Huyu mtu ametamka shahada tu, lakini makaratasi yakipimwa, ile shahada imepata uzito kuliko kila kitu katika zile karatasi 99. Na hii ndiyo dalili iliyotegemewa ya kuthibitisha kwamba katika mizani kutapimwa sahaiful a'mal, yale makaratasi, kwa sababu makaratasi Mtume atuambia yaliyekuwa huku na kile kijidogo kiko huku. Kwa hiyo yale makaratasi nao pia yalioandikwa mema yetu na maovu, siku ya Kiyama pia nao yatakwenda kupimwa katika mizani. Jambo la mwisho ambalo litakwenda kupimwa katika mizani ni lile linaloitwa mtu mwenyewe binafsi, yule al-amil, yani mimi nilofanya mema, kulingana na dalili za Mtume yaonyesha hata mtu pia aweza kuingia pale akapima uzito wake wa viungo vyake ukoje. Hii mikono yake ina uzito hii katika kubeba mashaf na kusoma, hii miguu yake inao uzito wa kutembea, kusimama usiku, kutembea kwenda msikitini. Ye mwenyewe mtu atajipima pale. Na haya yametokana na hadithi ya Mtume ambayo jana tuligusia. Ataitwa siku moja Mtume kwa na masahaba, akapanda Abdullah ibn Mas'ud katika mtende, akawa yualitingisha tingisha lile karara la mtende, tende zipatikane. Upepo ukapiga nguo yake ikapepea, watu wakaona miguu yake, na alikuwa na miguu membamba. Baadhi ya masahaba wakaanza kucheka. Mtume akawauliza, mimma tadhakun, mwacheka nini? Min diqqati saqaihi, mwacheka miguu yake ni membamba. Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, innahuma athqalu fil mizani min Uhud, hii miguu yake ikitiwa katika mizani ina uzito kuliko jabali la Uhud. Dalili hii ikaonyesha kwamba mtu baadhi ya viungo vyake vyaweza kutiwa katika nini? Mizani, au hata yeye mwenyewe, ili kusudi kupate kupimwa. Na ukiachana mbali na dalili hii, tukimalizia, Mtume amewahi kutaja siku ya Kiyama kutakuja watu wanene, mtu mnene kwa kweli, pande la mtu ambao kwa dunia yetu ya leo na mizani zetu za leo tukienda kumpima yeye na wewe, amekupita kwa kilo nyingi sana. Yeye ni mwepesi, wewe ni mwepesi, yeye ni mzito, akikaa pale makilo mengi. Tumesema siku ya Kiyama, wewe ambaye ni mwembamba huna uzito, lakini ni mja mwema wewe utakuwa na uzito kwenye mizani kumliko yeye na unene wake, kumliko yeye na uzito wake, kwa sababu alikuwa na mwili lakini hafanyi mema. Mwili wote mzito utakuwa hamna kitu. Wewe ulikuwa mwembamba lakini wafanya mema, uwembamba wako siku ya Kiyama utakuwa ni uzito katika mizani. Mtume asema katika hadithi, innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyama, ataletwa mtu ama atakuja mtu mkubwa mnene siku ya Kiyama. Tunasema la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, mbele ya Mwenyezi Mungu hana uzito hata wa ubawa wa mbu.
Yaani ule ubawa wa mbu ni mzito kumliko yeye. Hakuwa mja mwema, manake ule mwili wake si chochote. Kisha Mtume akasema, iqra'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, someni mkipenda aya Mwenyezi Mungu iliyoko Suratul Kahfi inayosema fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Pamoja na kwamba walikuwa mijitu imeshiba, lakini kwa kuwa walikuwa waovu hawana uzito wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuangaliwa wembamba na unene, kuangaliwa matendo ya mtu. Uwe mwembamba utakavyokuwa, kama ni matendo mema utakwenda kupata uzito katika mizani. Kwa mzito utakapokuwa, kama huna matendo mema, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Haya mambo matatu ndio ambao tutakwenda kupimiwa katika mizani insha Allah taala. Tutaendelea kama kawaida katika darsa yetu hii. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.